Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na darasa letu la familia ya Kiislamu. Jumatatu tulianza kuona sharti la kuoa na kuolewa, sharti linalosema muoaji na muolewaji wasiwe maharimu. Sasa leo inshallah tutaendelea na mafungu haya yaliyobaki, kama tutamaliza leo inshallah. Fungu la tano ambalo ni haramu kuoa ama kufanya ndoa ni shangazi yako. Shangazi manake mzaliwa wa baba yako, huyo ni haramu kumuoa. Inakwenda hivyo, tunaposema shangazi manake ni dada wa baba yako, inaenda hivyo hivyo dada wa babu yako, tumeelewana, ambaye amewazaa waliokuzaa, inakwenda hivyo hivyo mpaka kwa Adamu alayhi salam. Kwa hiyo kama hapa itakuwa ni dada wa baba, ukienda inakuwa ni dada wa babu, ukienda inakuwa ni dada wa babu wa babu, basi inakwenda hivyo hivyo mpaka kwa Adam alayhi salam. Hawa wameharamishwa kuwaoa. Shangazi wa baba aliyekuzaa ama ndugu wa baba watoka ni nitoke, hawa ni haramu kuwaoa. Fungu la sita ni mama mdogo, yani ndugu wa mama yako. Anaweza kuwa ni ndugu wa mama yako kwa baba yako, anaweza kuwa ni ndugu wa mama yako umamani kwako. Tumeelewana sehemu zote. Lakini una mama yako alokuzaa, mama yako alokuzaa ana ndugu yake. Huyo ndugu yake inawezekana kwa baba mmoja ama baba mbalimbali, lakini kwa mama mmoja. Lakini kuna damu imechanganyika pale na mama yako aliyokuzaa. Basi huyu pia ni haramu kumuoa. Hivyo hivyo kama atakuwa ni ndugu wa mama yako, inashuka ni ndugu pia wa nani? Wa bibi yako. Bibi alomzaa mama yako kama ana ndugu yake ambaye pia ni bibi yako, sawa sawa, pia ni haramu kumuoa, inarudi nyuma hivyo hivyo. Fungu la saba ni binti wa ndugu yako mwanamume. Mimi na ndugu yangu mwanaume, ama tumechangia baba ama tumechangia mama. Kama ilivyo haramu mimi kumuoa binti yangu, pia ni haramu kumuoa binti yake. Si tumeelewana? Sasa hapa ndipo inaitwa binti wa ndugu yako mwanamume, unaona? Na fungu la nane, binti wa dada yako pia. Kwa hiyo una dada yako binti yake, una ndugu yako wa kiume naye binti yake, wote ni haramu kuwaoa. Yaani ni watoto ama wa dada yako ama ni watoto wa ndugu yako wa kiume, sawa sawa. Akiwa binti atakuita wewe nani? Atakuita ama baba mdogo, ama kama ni wa dada yako atakuita mjomba, sawa sawa. Basi hawa wote wamekuwa ni haramu kuwaoa. Fungu la tisa, mama wa kukunyonyesha ni haramu kumuoa. Mama wa kukunyonyesha. Zamani Waarabu walikuwa hawanyonyeshi watoto wao. Alikuwa anazaa mtoto, kwa kuogopa kumchakaza mkewe akamchukia, anakodisha kina mama wa kunyonyesha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa alipelekwa Taif kwenda kunyonyeshwa kule. Mama yake alifariki akiwa bado mdogo, akapelekwa kwenda kunyonyeshwa Taif. Ingawa kupelekwa kwenda kunyonyeshwa Taif kulikuwa kuna faida mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya kwanza, Taif palikuwa ndio mji wa Waarabu wenye kujua Kiarabu asilia na ilmu mbalimbali. Kwa hiyo kukulia Taif kulimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu Kiarabu fasaha. Jambo la pili, kukulia Taif kulimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam si lugha tu, lakini ajifunze na zile mila asilia za Kiarabu. Kwa hiyo alipokaa kule miaka miwili, you see, na ilipoongezeka miaka mingine, kwa sababu huku palizuka ugonjwa, ikabidi Mtume hawezi kurudi, ataambukizwa ugonjwa. Kwa hiyo akakaa sana Taif. Allah huwatayarisha watu kwa namna yake. Kwa hiyo Mtume akawa ametayarishwa vizuri sana. Sasa mama aliyekunyonyesha ni haramu kumuoa. You see? Lakini pia kama kuna dada mlinyonya naye, na hapa ni mahali umma huu labda kwa kutojua miiko aliyowekwa Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi imetokea wakikutana kina mama wawili na wote wana watoto, basi hutokea wakanyonyeshana watoto zao bila kujua swala hili litakuwa limeswadifu. Kwa mfano, mama ana mtoto wake ananyonya, ama amekuja kwa mama huyu ana mtoto wake ananyonya, akamkuta na mama mwenzake na yeye ana mtoto wake anafanya nini? Ananyonya. Ikatokea labda mama mmoja anaoga ama amekwenda msalani, mtoto analia, basi humchukua yule mtoto akafanya nini? Akamnyonyesha. Sasa kule kumnyonyesha tu maziwa yale yale, umeweka uharamu baina ya hawa watu wawili, ni haramu kuja kuoana. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ni jambo aghalabu umma wetu huwa wanafanya kama vile tu kutakasana nia. Mlete mwanao ni mnyonyesha, anamnyonyesha mtoto, ananyonya ile maziwa mpaka analala usingizi, anamchukua na wa kwake anamnyonyesha. Hawa watu wawili umekwishaweka uharamu. Kwa mfano, yule mama alikuwa akiitwa nani? Halima. Yule mama angekuwa ana mtoto mwingine wakanyonya pamoja na Mtume swalla salam, ama wale watoto walionyonyeshwa na yule mama kama angekuwepo, bahati mbaya Allah subhanahu wa ta'ala alijalia yule mama akamnyonyesha Mtume swalla salam peke yake, lakini kama angekuwa anamnyonyesha Mtume ana na wengine, basi kule kuchangia ziwa kunaweka uharamu baina ya wale watoto, lakini pia kunaweka uharamu baina ya huyu mtoto wa kiume na yule mama. Tunaelewana? Huyu mtoto wa kiume hawezi kuja kumuoa yule mama, wala huyu mtoto hawezi kuja kumuoa huyu binti waliyenyonya naye. Tumeelewana sijui? Unaona? Sasa usiniulize, inawezekana mama alokunyonyesha sawa sawa ukafikia umri pia ni kitu kinawezekana, sababu kama Mtume swalla salama ana miaka 25 anamuoa Bi Khadija na miaka mingapi? 40. Tofauti miaka mingapi? 15. Miaka 15, mwanaume kijana kisha kuwa mkubwa, atamkuta huyu mama bado yupo. Kiswahili cha sasa atamkuta huyu mama anadai. Tumeelewana vizuri? No? Atamkuta anadai. You see? Sasa haya mambo ndiyo yanaweka uharamu namna hiyo. No? Kwa hiyo ni mambo ya kutahadhari. Tumeelewana vizuri eh? Ni mambo sisi tunapaswa kutahadhari. Mkeo anaponyonyesha mtahadharishe kwenda kwa marafiki zake akachukua watoto wa watu akafanya nini? Akanyonyesha. Huwezi ukajua kwamba kesho kesho kutwa hawa watoto wakikutana wakioana, labda Allah atawasamehe kwa sababu watakuwa labda hawajui kama walinyonya.
Lakini inatokea hata wazazi mwiko huu pia hawaujui kama huu ni mwiko, you see, hawaufahamu. Kwa hiyo wananyonyeshana. Yule mama pia hawezi kujua huyu anayemnyonyesha, pengine asingemnyonyesha, baada ya miaka fulani anaweza kuja kufanya nusura. Ni kitu kinawezekana. Nyinyi Waswahili ndio mtabakia mnasema kaoa mwanaye. Lakini kuna watu wanakwambia mwanao ni yule ulomzaa. Unaona? Sasa ni mambo haya. Kwa hiyo mama wa kukunyonyesha, unaona, ni haramu. Na pia kama yule binti naye ikawa umenyonya naye ziwa moja, pia ni haramu. Fungu la 11, mama yake mkeo, labda nimeyachanganya. Kwa mfano fungu la 8 binti wa dada yako, fungu la 9 mama wa kukunyonyesha, fungu la 10 dada wa kunyonya naye. Sasa nimeyachanganya, sawa sawa. Fungu la 11 ni mama yake mkeo wa kumzaa au kumnyonyesha. Mama yake mkeo, wewe una mke, mama yake alomzaa yule mkeo, inaenda hivyo hivyo na ndugu wa mama alomzaa mkeo ni haramu. Lakini pia kama kuna mwanamke aliyemnyonyesha mkeo, yule naye ni mama yako, ni haramu. Tumeelewana? Tunarudi pale pale katika msisitizo wa mambo ya kunyonya. Kwa hiyo mama wa mkeo ni haramu, bibi wa mkeo ni haramu, inakwenda mpaka mwisho. No? Sasa ama ndugu yake mama yake mkeo, mama mkwe wako ni haramu, ndugu yake mama mkwe wako, sawa sawa, ndugu yake naye ni haramu, yaani mama mdogo wake au shangazi yake mkeo naye ni haramu. Unaona bwana, awe wa kuzaliwa ama wa kunyonya. Unaona bwana. Ila hapa sasa kuna kitu kimoja. Mithali una huyu mke, sawa sawa, Mithali una huyu mke, sawa sawa, shangazi yake, tumeelewana, na mkeo, ndivyo alivyosema kwamba ama ndugu yake mama yake mkeo, yani mama yake mdogo wake, au shangazi, yani ndugu yake baba yake mkeo. Wewe una mke, yule mkeo ana baba yake, sawa? Baba yake ana ndugu yake, yule ni nani? Ni shangazi yako, lakini ni shangazi upande wa mkeo, ni ndugu na baba yake na nani? Na mkeo, sawa sawa, Sasa mithali una huyu mwanamke, basi yule shangazi amekuwa ni haramu. Tumeelewana? Amekuwa ni haramu. Lakini kama utamwacha huyu mkeo, ukamwacha ama ukafa, ukamwacha kwa talaka ama ukafa akakaa eda ya talaka, eda ya kufiwa ikaisha, sawa sawa, Tumeelewana kwamba yani akifa mkeo sio wewe. Tumeelewana vizuri? Akifa mkeo, mke wako amefariki, ama mkeo umemwacha, mithali hunaye yule mwanamke, basi shangazi yake, ndugu wa baba yake, ni halali kwako. Si nimeeleweka vizuri eh? Sio shangazi yako wewe kwa baba yako, shangazi yake yeye kwa baba yake, baba mkwe wako, sawa sawa, ni halali we kumuoa, lakini kwa sharti huyu mwanaye uliye naye ambaye ni mtoto wa ndugu yake awe amefariki ama ameachika. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo definitely shangazi wa mkeo we hucheki naye. Shangazi wa mkeo anakuvalia hijabu full, hapunguzi. Tumeelewana eh? Kwa sababu akiondoka huyu binti yake, binti wa ndugu yake, Ni ruksa yeye kushika nafasi yake. Tumeelewana vizuri sijui? Unaona? Kwa ni ruksa. Lakini pia ukilitazama hili katika mila yetu tunahisi kinyaa. Sawa sawa, eh? Tunahisi ni haramu. Ndiyo maana katika mazingira haya haya ya kimila, tumeelewana, eh? Shangazi wa binti, unaona wana, huwa ndiye shangazi anayehusika na kuwafunda watoto wa ndugu yake. Tumeelewana, eh? Kwa sababu yeye kama shangazi wa wale binti, kwa yule mume anayeoa ni ruksa. Pindi binti akiondoka, yeye anaweza kushika pale. Tumeelewana vizuri, eh? Eh. No? Kwa hiyo unakuwa na mke pale, au anajalia anafariki, ama anajalia unamwacha, na kwa namna hiyo labda chunga shangazi asipindue jahazi, maana inawezekana yote katika dunia hii. Lakini shangazi wa mkeo umehalalishiwa kwa sharti tu kwamba uwe huwezi ukaishi na nani, kwamba uwe hauishi na mwanaye. Si tumeelewana vizuri, eh? Fungu la 12 ni binti wa mkeo uliyemuingilia. Inaweza kuwa si binti yako, kwamba wewe kumzaa wala kuzaliwa na ndugu yako, lakini huyu binti mama yake wewe umelala naye. Kwa hiyo yule binti yake anakuwa automatically ni haramu kumuoa. Umemuoa mwanamke, anakuja na mtoto wake, kampata alikompata, sawa sawa, eh? Yule binti ni haramu wewe kumuoa kwa sababu ni binti wa mkeo, mke ambaye umelala naye. Lakini sasa hata mjukuu wake, yani yule binti naye si anazaa, yule atakuta wewe babu, kwa sababu una bibi yake mzaa mama yake, pia ni haramu. Unaona bwana? Lakini sasa Uislamu ulivyoweka hapa, kama umemuoa mama yake, ndio maana hapa imeandikwa uliyemuingilia. Uharamu unakuja sio uliyemuoa. Unaweza ukamuoa mama yake usimuingilie. Sasa unapokuwa hujamuingilia, ingawa umemuoa lakini hujamuingilia, ukampa talaka, basi binti yake ni halali. Si nimeeleweka vizuri, eh? Ndipo hapa wameondoa kuoa, wameweka umemuingilia, ndilo sharti. Ukimuingilia yule binti anakuwa haramu kwako. Usipomuingilia, umemuoa ukaona ukampa talaka. Naona pengine umemuoa akaja pale akamwambia huyu bwana ni binti yetu, unaona, akapindua ile sasa, nakupa talaka, basi yule amehalalika kwako. Fungu la 13 ni mke aliyeolewa na mwanao wa kuzaa au wa kunyonyesha, naye ni haramu. Mke aliyeolewa na mwanao wa kuzaa, kama sio wa kuzaa, wa kunyonyesha. Tumeelewana? Inaenda hivyo hivyo, mke aliyeolewa na mtoto wa ndugu yako. Tumeelewana? Mimi nina ndugu yangu, sawa sawa, mtoto wa ndugu yangu ambaye mimi ni baba yake mkubwa ama mdogo, sawa, ameoa, inakwenda namna hiyo. Sasa mke aliyeolewa na mwanao wa kuzaa, hapa Uislamu haukuweka mtoto wa kupanga au wa kulea. Na hapa wanarudia kisa cha Mtume swalla salama na Zaid bin Harith. Zaid bin Harith hakuwa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtoto wa kupanga. Kile Zaid bin Harith bado kidogo kilimchunuku Mtume swalla salama. Kwa hiyo Mtume swalla salama akawa anaishi nacho kale katoto kakakulia kwake, mpaka kale katoto kakaja kumuoa Zainabu binti Jahsh. Kalipokuja kumuoa, ndoa iliyosimamiwa na Mtume swalla salama, waliposhindana maisha, ndoa ile ikafa. Mtume akaambiwa muoe Zainabu binti Jahsh. Kwa mila ya Waarabu wakati huo ilikuwa mtoto pia wa kupanga ni kama mtoto wako, anakurithi Yaliyo haramu kumfanyia humfanyii, sawa sawa. Walichukua hivyo. Sasa Allah anavunja ile mila ya mtoto wa kupanga kuwa sawa na mtoto wa kuzaa. Ndio maana akasema basi muoe Zainab binti Jahsh. Na alipomuoa tamaduni za Kiarabu zikatikisika, ikaonekana Mtume ameoa mtoto wa mwanaye. Yuko padri mmoja anaitwa Padri Anglas, ameandika kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahim. Padri Anglas amemtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa mlafi wa wanawake, fanaudhu billahi min dhalika, mpaka akaoa mtoto wa mwanaye. Orientalists, waandishi wa kimagharibi wanaouchukia Uislamu, ukiwasoma hao kina Padri Anglas, ukiwasoma kina Dr. Phillips Heath, ukiwasoma Orientalists, wametumia jambo hili kama ni jambo kubwa la kumtukania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni mila imevunjwa, unaona, imevunjwa kwa sababu ya kuvunja mila na desturi ambazo hazina faida, hazina manufaa. Sasa mtoto wa kupanga, wewe mathalan una kitoto unakilea, sisi tunalea mayatima, sawa sawa. Umemchukua mtoto yatima unamlea mpaka anakuwa mkubwa, tumeelewana vizuri eh? Unaona, mpaka anakuwa mkubwa, labda una you see? Yule mtoto anamuoa mwanamke, sawa sawa eh? Mtoto wa kupanga, sawa sawa eh? Wa kulea yatima anamuoa mwanamke, pengine wanashindana. Sasa wewe ni halali kufanya nini? Kumuoa yule nani? Yule mwanamke ni halali kumuoa. No? Fungu la 14, mtu na ndugu yake pamoja, unaona, au mtu na shangazi yake pamoja ni haramu. Yaani wewe huwezi ukaoa binti halafu unapokusudia kufanya mathna unakwenda kwa mdogo wake. Tumeelewana? Ni haramu. Ila inachoruhusiwa ni kwamba akifa dada yake ama mdogo wake, unaweza ukachukua dada yake ama mdogo wake, lakini ni haramu kuwaweka katika ndoa moja kwa wakati mmoja, ama binti na shangazi yake, kama nilivyosema mwisho pale. Ni haramu kuwaweka katika ndoa moja kwa wakati mmoja, lakini mmoja akifariki, mmoja ana ruksa pia ya kufanya nini? Ya kushika usukani. Tumeelewana vizuri eh? No? Ama unamuweka mtu na mama yake mdogo, yaani unamuoa mkeo, unaoa na nani? Mama yake mdogo. Ni haramu. Ila akifa unaweza ukachukua mama yake mdogo. Tumeelewana vizuri? Sasa ni vitu hivi ambavyo Uislamu umeviweka wazi. Kwa hiyo akifa mkeo na eda ikaisha, basi ama ukimwacha unaweza ukamuoa dada yake ama mdogo wake, shangazi yake ama mama yake mdogo, yani ndugu wa mama yake. Na fungu la mwisho ambazo ni haramu kuoa ni mke wa mtu ambaye hajaachwa. Unaona wa? Ni haramu kumuoa mke wa mtu ambaye hajaachwa, ni haramu. Sasa hizi ni katika muharamati. Sasa Mwenyezi Mungu katika sura tuliyoisoma 22-24 surati Nisa anasema, na mmehalalishiwa kuoa wanawake mighairi ya hawa. Yaani mmehalalishiwa sasa hawa ambao hawakutajwa kwenu ninyi wanakuwa ni halali kuwaoa. Mathalan, ni halali kumuoa mtoto yatima uliyemlea. Tumeelewana vizuri eh?
Unamchukua mtoto binti unamlea, anafika umri anachangamka. Sasa kwa kutunza masharti ya ndoa, basi ni halali kumuoa. Moja ya sharti ni hiari yake. Tumeelewana eh? Na wewe usizichome moto thawabu zako. Kuzichoma moto vipi? Ukachukua kule kumlea tangu mdogo yakawa ni masimango, na nikataa eh? Bila mimi ungekufa mtaloni wewe. Sasa wewe utakuwa amali zako umeziua, sawa sawa eh? Wewe nikatae tu, lakini ninakwambia bila mimi wewe ungekufa mtaroni na pengine usingezikwa, ungechukuliwa na maji mpaka ziwani bila mimi. Sasa wewe utakuwa unamsimanga na amali zako unaziharibu. Wewe tumia tu ule ushawishi wa kiume, aone ni swala la maana, akukubalie, sawa sawa eh? Umuoe eh? Ndio Allah anasema fa in khiftum an taqsitu liyatama, na mkihisi hamtowafanyia uadilifu mayatima. Kwa nini aya hii ilikuja? Mkihisi hamtowafanyia uadilifu mayatima, mabinti? Kwa sababu sheria na masharti ya Kiislamu na uchamungu waliokuwa nao maswahaba, ilikuwa ni vigumu kukutana na mwanamke, labda mke wake ama maharimu wake. Tumeelewana eh? Kwamba huwezi ukakutana na binti ama mwanamke, na wakikutana wanapishana mbali kama jua na mwezi. Sasa inapofikia kuwahudumia mayatima ambao ni mabinti, sawa sawa, alikuwa mtu anapata tabu ya kuzunguka, pengine kujua matatizo yake, kuwa karibu na yule binti inakuwa tabu, sawa sawa eh? Mtu anaepuka, pengine akimtumia mke wake haziji zile taarifa hasa. Tumeelewana? Sasa ndio Allah anasema mkihisi liko tatizo la kufanya uadilifu, fankihu ma taba lakum minan nisa, waoweni, yani hao mayatima wafanyeni wake zenu, ili huu ugumu wa kukutana nao ufanye nini? Uondoke. Tumeelewana vizuri eh? Uondoke. Lakini sasa tabia ya Qur'ani ni kujumuisha. Fa in khiftum an taqsitu liyatama, wanatajwa mayatima, lakini amri inakuja fankihu ma taba lakum minan nisai. Sasa soma yatima tena, minan nisai maana yake wanawake mayatima na wasiokuwa mayatima wamejumuishwa. Lakini angesema fankihu ma taba lakum minal yatama, basi wanawake wengi wangebakia specifically kwa yatima. Kwa hiyo leo mtu angekuwa na mathna, tungemwambia bwana, mathna yako yatima. Akisema a, kavunja Qur'an, maana sharti ni yatima. Lakini hapa pakajumuisha nisai. Sasa ni wanawake wote yatima na wasiokuwa yatima eh? Ma taba lakum, wale ambao ninyi mnawapenda. Ndio maana ukiona hizi tafsiri na namna zilivyo, watu wenye akili wanasema hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza akatunga kitabu kama hiki. Na ziko aya nyingine za ajabu, nakuta amri inatoka hapa inageuzwa kupelekea kitu kingine. Nasema hapana, hakuna mtu anayeweza kutunga kitabu wala kiumbe anayeweza kutunga kitabu kama Qur'ani akakumbuka yote haya, tafsiri za lugha na nini, haiwezekani. Unaona, haiwezekani. Kwa hiyo unaoa wale mayatima ni ajnabii. Kama hivyo tulisema watoto wa baba mdogo, watoto wa mama mdogo, wajomba, unaona bana, watoto wa shangazi. Lakini shangazi yako wewe mwanamume, sawa sawa, maana yake shangazi wa mwanamke halali yako wewe. Wale watoto wa shangazi wamekuhalalikia, ule udugu wa kiume umekuhalalikia. Na tukasema hii ni tabia Arabu, Waarabu wanayo, na wanayo kwa faida ile ile ambayo sisi tumeizungumza katika siku ya nini, siku ya Jumatatu. Unaona bwana? Unaona bwana?
Hiyo haya ni mafungu ambayo aghalabu takriban sisi tumeharamishwa kuoa, na Mwenyezi Mungu amefanya hivi ili kutoa fursa ya koo hizi kutanua ile tuliyosema udugu wao na misaada yao mpaka kuwafikia watu wa nje, sawa sawa. Yani ni mpango Allah ameweka ili hizi swadakati na hii misaada iwaendee ndugu walio. Maanake unapomchukua mtoto wa ndugu yako, maanake kuna extension ya family ile, sawa sawa. Mngeachiwa tu dada wa baba mmoja mama mmoja, ungetokea ubaguzi hata within the family, na ule ubaguzi ungetokea, zingetokea chuki kubwa. Tumeelewana? Lakini mnalazimika walau ndani ya ukoo mmoja, lakini unakwenda katika wale ndugu katika zile sababu ambazo nimezitaja. Haya mambo ameyafafanua vizuri na kwa urefu Dr. Yusuf Qaradawi. Kama unaweza ukapata kitabu chake cha Halal na Haram katika Uislamu, Yusuf Qaradawi ameyafafanua kwa upana sana. Tafuta kile kitabu, soma, ameeleza kwa upana sana mambo ya ubinamu na kwa nini udugu huu ukaharamishwa. Profesa Yusuf Qaradawi katika Halal wal Haram fil Islam. Ni vitabu vipo kwa Kiarabu, kwa Kiingereza na Kiswahili pia vipo, kwa umuhimu wake vipo pia kwa Kiswahili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ndiyo yamekuwa haramu. Kwa mambo haya haya wanawake pia kinyume chake na wao haramu kuolewa na wanaume wa mambo haya wenye sifa hizi. Tumeelewana? No? Na watu hawa walio haramu kuoana, tumeelewana? Utakuta ndio hawa hawa katika 24:31 wanawake wameruhusiwa kupunguza mapambo yao, kupunguza. Unaona bwana, wamethibitisha hawa kwamba wanaume hawa wameruhusiwa wanawake kudhihirisha mapambo yao. Hawa walio haramu kuoana tuliowataja ndio wameruhusiwa wanawake wakiwa mbele yao wanaweza kudhihirisha nini? Mapambo yao. Unaona, wametajwa katika 24:31. Na waambie wanawake Waislamu wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika. Sasa hapa kuna kauli, wengine wanasema uso na mikono, wengine wanasema mikono peke yake, uso ufunikwe. Ndio mambo ya nikabu, ni mambo ya tafsiri, sawa sawa. Abu Hanifa anasema na uso ufichwe. Abu Hanifa anani Shafi anasema uso haukutajwa kwamba ufichwe, ni viganja vya mikono na nini na uso, lakini wote wanakubaliana nyayo za mwanamke zifunikwe. Kwa hiyo mwanamke akivaa vaavyo, akiacha nyayo zake wazi, bado hajakamilisha hijabu. Anaweza akaacha uso na viganja vya mikono. Abu Hanifa anasema hapana, hata uso wa mwanamke nao ni uchi, ufunikwe. Unaona bwana, hasa haya ni madhhabi yanapatikana kuanzia Syria kwenda mpaka Afghanistan, sawa sawa. Ndio maana nchi kama ya Syria kwa wale wanawake utakuta nikabu wao ni lazima. Umeelewana? Afghanistan utakuta mwanamke pia nikabu ni lazima, na nchi za mashariki ya mbali nikabu kwao ni lazima. Lakini ziko nchi zinafata madhhabi ya Imam Shafi, Kuwait, Saudia, wapi, nikabu imewekwa ni kitu mwanamke mwenyewe akihisi sawa, asipohisi sio sawa. Unaona bwana, watu wa Iran Shia wanaofuata madhhabi ya Imam Jaafar Sadiq, wao pia nikabu ukitaka sawa, lakini ukihisi ni. Lakini bado Imam Shafi pamoja na kusema uso unaweza kuwa wazi, ameweka pale kipengele, ukihisi kwamba uso wako ni fitna, ukihisi uso wako ni fitna, basi nikabu kwako imekuwa ni wajibu. Unaona bwana, nikabu kwako imekuwa ni wajibu.
Lakini mwanamke anaweza akavaa nikabu, akapaka wanja wake, akapaka lipstiki yake, akapaka poda yake, akang'arisha uso, akavaa nikabu, sawa sawa, eh? Akatoka akafanya shughuli zake akamaliza. Sasa anaporudi ndani, wako watu kwake yeye ameruhusiwa kupunguza, kuonesha mapambo, kwa maana anaweza akavua jilibabi akaweka pamoja na nikabu akaweka, akabakia na gauni refu, akachukua kanga, sawa sawa, eh? Akajitanda kichwani, ikatosha, mikono ikawa wazi, mapambo yale heleni labda zinaonekana. Ndio maana wamekatazwa kudhihirisha mapambo, isipokuwa herufu istithnai katika Kiarabu, isipokuwa kwa hawa watu, eh? Unaona, waume zao wameruhusiwa kuonyesha mapambo yao kwa waume zao. Na kwa waume zao sasa, sio tu kuonyesha mapambo, kwa waume zao wameruhusiwa hata kuonyesha miili yao. Na hapa napo utasoma kauli zinazogongana za wanazuoni. Ukisoma Halal wa Haram fil Islam ya Dr. Yusuf Qaradawi, amekupa fatwa zote. Wako mashehe wanasema unaweza ukamuona mkeo, lakini huwezi ukamuona mpaka katika sehemu zake, ni haramu. Mashehe wengine wamesema la, midhali Allah amesema hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, basi mwili wote kutazamana ni sawa sawa, mume na mkewe. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ukimsoma Dr. Yusuf Qaradawi utasoma hoja zote zimesimama. Lakini cha msingi ni kwamba wanadhihirisha mapambo yao kwa waume zao kwanza, wanaweza kudhihirisha mapambo yao, unaona, kwa baba zao, unaona, kwa kaka zao au watoto wa kaka zao au watoto wa dada zao au wanawake wenzao, sawa sawa, unaona. Ama wanaume walioko mle ndani lakini hawana matamanio, ndio wanaume waliomo mle ndani lakini hawana uwezo, labda nitumie Kiswahili hicho, eh? Hawana uwezo, hata kama atatamani sana ataishia kunawa, lakini hawezi kula. Unaona, suala hapa likaja kwa Ummu Maktum. Ummu Maktum kipofu, tupunguze mapambo ama tuweke? Sasa hoja ikaja, Ummu Maktum anao uwezo, ambacho hana ni uwezo wa kuona tu, lakini ana uwezo wa kunawa na kula. Sasa huyu ingawa haoni, lakini anaweza akasikia mitikisiko, anaweza akasikia sauti, anaweza akanusa ile perfume, mafuta uzuri, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa Ummu Maktumu naye hijabu imekuwa ni wajibu. Tumeelewana vizuri eh? Hapa ikawa ni yule ambaye anaweza akaona akaishia kuguna, hawezi kwenda zaidi ya hapo. Kule kwetu